Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: أيها المسلمون فلنحترم مشايخنا. Anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia Waislam tuwaheshimu mashekhe zetu. Naam, innana alyawma ma'a akbari nnas. Leo tunataka tuwazungumzie watu wakubwa kuliko wakubwa unaowajua duniani. Nahnu alyawma ma'a ahammi nnas. Leo ninataka nikufahamisha ya kuwa tutaishi na watu muhimu kuliko watu wote unaowajua. Yatosha wao kuitwa warathatul anbiya. Naam, nahnu alyawma ma'a warathatil anbiya. Leo nataka tuishi na wale warithi waliorithi kazi ya mitume na manabii, si wengine ni mashekhe na maulama wetu kwa ujumla. Walio hai Allah awahifadhi kwa hifadhi yake, na waliokwisha fariki Allah awape makazi mema pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu alyawma nuridu an na'isha ma'a alladhina 'allamuna din Allahi wa ma zalu yu'allimunana. Nataka leo ndugu zangu niwakumbushe tuishi na wale wanaotufundisha dini ya Allah, waliotufundisha dini ya Allah na ambao bado angali wanatufundisha dini ya Allah jalla fi ulah. Qaumun khaffafu anna alhimla walmas'uliyya. Nataka ujue ya kuwa mashekhe zetu, umma laiti tungelijua hili, mashekhe tungewabusu vichwa vyao. Mashekhe zetu wametubebea majukumu mazito ya da'wa, da'wa ambayo kwa ujumla ni fardhu kifaya, na kwa mtu mmoja mmoja ni fardhu ain. Ufikishaji wa ujumbe wa Allah, uamrishaji wa masala mazima ya mema na kukataza maovu, hili ni wajibu juu ya kila mtu. Lakini tukija katika da'wa kwa ujumla, kundi likibeba masulia ya da'wa limewakilisha na kuwapunguzia mzigo kundi lengine. Mashekhe zetu, maulama wetu, maustadhi wetu, walinganiaji wetu, madai wetu wametuwakilisha kubeba na kusukuma gurudumu la Uislamu. Wametuwakilisha kuamrisha mema na kukataza mabaya amatan kwa ujumla. Kufanya hivyo ndipo wakasema baadhi ya ulama, Ad-da'watu ila Allahi fardhu kifaya, kulingania kwa ujumla, wazi kwa mapana na marefu, wakasema hilo ni fardhu kifaya. In qama bihi qaumun saqata anil akharin, kundi likiamua kubeba kazi hiyo basi wamewakilisha wengine. Naam, taraku ashghalahum wa umurahum liyudhakkiruna billah, mashekhe zetu wameacha shughuli zao na wakaacha mambo yao, kazi yao kubwa wamekuwa wenye kutukumbusha juu ya Allah jalla fi ula, wa yuallimunana din Allah. Kazi yao kubwa wamekuwa ni wenye kutufundisha dini ya Allah jalla fi ula. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, man jahila shay'an ada. Warabu wanasema atakayekosa kujua thamani ya kitu ni rahisi kukifanyia uadui. Hali halisi ya waumini wa Kiislamu duniani kote, zaidi ya 70% na kuendelea, hatufahamu ihtiram ya mashekhe zetu, hatujui hishma ya mashekhe zetu, hatujui utukufu wa mashekhe zetu. Muumini wa kawaida ambaye hata kuchukua wudhu mwanzo mwisho kwa usahihi wake pengine halijui hilo, rahisi kumtukana shekhe au hata kumpiga shekhe. Waswahili wanasema asiyekujua hakuthamini. Na tukumbuke ya kuwa tumo ndani ya zama za mwisho. Naam, nahnu fi zamanin, tuko katika zama ambazo heshima za mashekhe zetu huvunjwa, heshima za maulama wetu huvunjwa. Ummatun la ta'rifu qadra mashaikhiha famadha narju minha. Umma usiojua thamani ya mashekhe wake, umma usiojua thamani ya mashekhe zake, umma usiojua heshima ya mashekhe zake, umma usiojua utukufu wa mashekhe zake, tutarajie nini kutoka kwake? Kam marra ra'ayna wa sami'na al-'ammata yasubbuna al-ulamaa wal-mashaikh. Mara ngapi nyinyi mnaojiita waumini, mnaojiita maamuma, mnaojiita al-amma, mara ngapi tunawaona na kuwasikia mkivunja heshima ya mashekhe na maulama wetu? Ala ta'lam anna ash-shaykha huwa abuka arruhi? Je, hujui ya kuwa shekhe ndio baba yako wa roho, baba yako wa kiroho, baba yako wa kiimani? Kama ambavyo uko tayari baba yako, hauko tayari baba yako mzazi avunjiwe heshima, adhalilishwe na atukanwe, basi vivyo hivyo Uislamu unakwambia linda heshima ya shekhe, kwani shekhe ni baba yako wa kiimani na baba yako wa kiroho. Alimamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alipatapo kusikika akisema, man allamani harfan, man allamani harfan, atakayenifundisha herufi moja tu, sirtu lahu abda, basi nimekwisha kuwa mtumwa wake. Mangapi mmejifunza nyinyi waumini kupitia mashekhe mbalimbali, maulama mbalimbali, madai mbalimbali, walinganiaji mbalimbali wa Kiislamu? Utongo wa aina ngapi wamekutoeni katika macho yenu? Utando uliotanda katika macho yenu mangapi wameweza kuwafaidisha? Hakika ni mengi bila ya hisabu wala adad. Alimamu Ali anapokuambia herufi moja atakayekufundisha umekwisha kuwa kama mtumwa kwake. Hebu niambie, hawa ambao daiman wa abadan kazi yao ni kulingania kwa ajili ya Allah na kuwaita waja wa Allah kwa ajili ya Allah, mangapi ambayo ulikuwa huyajui na nafsi yako ni shahidi umepata kuyajua kupitia kwa mashekhe ambao leo unawaona ni garasa, Unaona ni watu tu. Tena unasikika ukiwaita mashekhe ubwabwa, ukiwaita huyu ni shekhe au shehena, mashehena ya madhambi unayabeba. Kupitia hayo Al-Imamu Ar-Raghib Al-Asfahani alipata kusikika siku moja akisema, epukeni kuwakera mashekhe, kwani dua mbaya watakazowaombea haina pazia mbele ya Allah jalla fi ula. Naam, kaifa narju an yuqaddara mashaikhuna wa ulamauna wa nahnu la nuqaddiruhum wa la nahtarimuhum? Vipi mashekhe zetu waheshimiwe kutoka nje, waheshimiwe na watu wengine wa kando, wathaminiwe na wengine, ikiwa sisi wenyewe hatuwathamini? Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja na kitabu hichi ambacho nakiri somo hili nilikuwa nikilisoma kupitia vitabu mbalimbali kwa uchache, kwa urefu wake. Kitabu hichi kinaitwa Al-Ghazwu Al-Fikri. Hichi kitabu kiangalieni sana. Hichi kitabu wakati Allah ameniruzuku kuchukua digrii ya da'wa na usuluddin kupitia katika Jamiatul Madina Al-Alamiya, mwaka wa kwanza nilisomeshwa kitabu hichi na doktor katika dakatira Ad-Doktor Kamaluddin Ibrahim. Kilinipa tabu sana kwa sababu somo la Al-Ghazwu Al-Fikri, vita vya kifikra, somo hili nimelisoma kupitia tu kama kupepesa, lakini kitabu kizima mwanzo mwisho, nini maana vita vya kifikra, almustashriquna ni kina nani, mipango ya Mayahudi na Manasara katika kubadilisha kwa staili ya kupiga vita Uislamu. Mengi nimejifunza kupitia katika kitabu hichi na Dr. Kamaluddin Ibrahim, Allah amhifadhi na amlipe kila la kheri. Sikiliza, Mayahudi na Manasara walipoketi wakasema tumeleta televisheni mbalimbali, lakini Waislamu bado wameshika dini zao, hawajaacha dini zao. Tukafungua internet, wanatumia internet na mitandao ya kijamii kulingania dini yao. Kila tukiwafungulia mlango ili kuwapotosha, wanatumia mlango ule ule kulingania dini yao. Wakasema tukawaletea mpira, na ni kweli Waislamu wanapenda mchezo wa mpira kuliko michezo yote, lakini bado wamo tu katika dini yao na wameng'ang'ania dini zao. Wakasema hatuwezi Uislamu isipokuwa kupitia ndani ya Uislamu. Sitaki kusema mengi, kitabu takriban ina kurasa karibia 410, lakini nikugusie mawili waliokubaliana. Jambo la kwanza wakasema lazima tutengeneze mazingira kwa waumini wao ili waweze kuporomosha role model wao. Waislamu na Uislamu mpaka sasa uko imara kwa sababu Mtume Muhammad amekwisha ondoka, na kwa mujibu wa imani yao hakuna nabii baada ya Muhammad. Dini yao inaendelea kusonga mbele, mafundisho mbalimbali yaendelea kufundishwa, wanaendelea kuimprove katika dini na masomo mbalimbali. Nini tatizo? Wakagundua kuna watu wanaitwa al-ulama warathatul anbiya, warithi wa manabii na mitume waliorithi kazi zao, ambao umma wa Kiislamu haujui thamani yao. Ukitaka kujua ya kuwa sisi waumini maamuma hatujitambui maskini wa Mungu, angalia hali za maustadhi na mashekhe zetu, hali ya maustadhi na mashekhe zetu. Hata yule ambaye Allah atamfungulia akaonekanika na kigari tu fulani, tayari shakuwa shida, si shehe tena, anatembelea gari siku hizi. Alghazwu alfikri, Almustashriqun, kuna watu wanaitwa almustashriqun, wakasema lazima tuwashike masikio, lazima tuwashike akili zao ili waweze kuwavunjia heshima mashekhe zao. Uislamu unasonga mbele kwa sasa kwa sababu mafundisho yake yanasimamiwa na mashekhe na madai mbalimbali. Hawa ndio qudwa yao, hawa ndio role model wao. Lazima tuporomoshe role model yao. Ndio utaona sasa wanatumika Waislamu wenyewe kutukana mashekhe. Ingia katika mitandao ya kijamii. Mwezi wa Ramadhan niliingia katika YouTube, kuna shekhe katika mashekhe, niliangalia muhadhara wake mmoja, kichwa cha habari kilinivutia, kiliandikwa anayeshinda uraisi tayari amekwisha andikiwa kutoka mbinguni kwamba huyu ndiye atakayekuwa rais, kitu kama hicho. Nikasema shekhe anapita wapi? Anataka kusema nini? Hebu ngoja nijifunze kupitia kwake. Wallahi kuna shekhe mwingine kaniambia soma comment. Nilikuwa sijui kama kuna kusoma comment, kusema kweli. Soma comment utaona Waislamu wanavyomshambulia kiongozi wao. Mtu wa kwanza akasema nilikuwa nakukubali kwanza, leo sikutaki tena. Kichwa cha habari tu, hajaangalia mada mwanzo mwisho. Mnakurupuka kweli kweli nyinyi mamuma, mnakurupuka kweli kweli. Kichwa cha habari tu akasema hii khutba kaiandaa kwa ajili ya Magufuli na kwamba anawaambia Waislamu Magufuli kuwa rais wa nchi hii wakati wa Magufuli. Hii ina maana ya kuwa ushindi wa Magufuli umekwisha andikwa na Mungu. Kashapewa hela, kichwa cha habari tu kashaanza kutukana, hajafungua klipu mwanzo mwisho. Ni kama kusoma zile comment. Mwisho yule bwana karudi anaomba radhi, uqsimu billah, na apa kwa yule aliyeniumba, roho yangu ipo mikononi mwake. Karudi anasema naomba unisamehe sana, sikuangalia klipu yote. Hata kama ungeangalia klipu yote, nani alikupa ruhusa kumtukana shekhe wakati huna ilmu kuliko yeye? Utakapoona abiria amekuwa dereva na dereva kawa abiria, ujue kiyama imekwisha simama. Waumini wetu sometime mnatutaka sisi tuendeshe dini hii mnavyotaka nyinyi, na nyinyi mnakiri ya kuwa hamkwenda madrasa au mlipita tu kama upitaji wa daladala barabarani. Ndugu zangu, sikiliza vizuri sasa. Unataka almustashriquna wanasema moja ya mambo ambayo wamekubaliana, jambo la kwanza, tuwaondolee mapenzi juu ya mashekhe zao na viongozi wao ambao ndio wanaoongoza hii dini kwa sasa na kuwakumbusha mema mbalimbali. Hilo la kwanza. La pili, tuwagonganishe mashekhe wao kwa wao kwa masail madogo madogo. Ndio inayoendelea. Utaona mtu mpaka leo kang'ang'ania Arafa, Arafa moja, Arafa mbili, Arafa 20. Babangu, funga yenyewe ya Arafa ni sunna, umoja wa Islamu ni faradhi. Wakasema lazima tuwagombanishe, waache mambo ya msingi katika Uislamu, wawe wanagombea mambo ambayo ni matawi madogo madogo katika Uislamu. Hayo nitakuja kuyasema siku nyingine, lakini leo nimekumbuka kitabu hichi ambacho takriban nilikisoma siku nyingi mwaka wa kwanza katika Jamiatul Madina Alalamiya bi Malaysia. Ndugu zangu Waislamu, leo hii nyinyi ni mashahidi ya kuwa dola mbalimbali, serikali mbalimbali duniani, ukimweka shekhe hapa leo, mweke askofu leo hapa, shekhe kulia, askofu kushoto, kisha angalia serikali zetu, dola mbalimbali duniani kote, serikali za dunia, kati ya shekhe na askofu yupi inamtazama kwa uzito? Askofu tena anaitwa baba, waumini wanamta baba askofu. Ingelikuwa kuna aya imesema waiteni mashekhe baba shekhe, mngepinga vile vile, sio babangu huyo, mimi siwezi kumuita babangu huyo. Almustashriquna wamefanikiwa kweli kweli, wamefanikiwa kweli kweli. Ndugu zangu Waislamu, sababu ya serikali mbalimbali na dola mbalimbali kuwaona mashekhe ni watu wa kawaida na maaskofu ni watu wakubwa, Miongoni mwa sababu hizo ni nyinyi wafuasi. Kwenye kitabu hichi yameandikwa yote hayo. Mtu yoyote duniani anapotaka kumkamata mtu au kumdhuru mtu au kumfanyizia mtu, anaangalia ana watu wangapi nyuma yake, tukimsumbua wote wakasimama. Nyinyi mnakaa mashekhe wanafiki. Unajua maana ya unafiki lughatan wa istilahan? Atoke mtu baada ya swala anitajie unafiki kilugha na kisheria, wallahi nitampa zawadi baada ya swala. Annifaqu, unafiq, lughatan wa istilahan, kilugha manake nini, kisheria manake nini? Unatamka tu mashehe wanafiki. Unafiki unaweza ukakurudia wewe kwa mujibu wa Mtume Muhammad. Atakayemlani Muislamu mwenzake akamuta kafiri Muislamu mwenzake, basi ukafiri unamrudia mwenyewe na unafiki unawarudia wenyewe. Kwa hivyo laiti nyinyi mngekuwa ngangari, mnaonyesha mashehe zetu ni boda, tena ni mstari mwekundu, taa nyekundu, hakuna anayeweza kuwagusa mashehe zetu. Hakuna cha polisi wala mgambo wala yoyote ambaye anaweza kumkamata shekhe. Nyote ni mashahidi yanayojiri katika nchi hii. Mmoja ya maaskofu namna anavyopambana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika suala zima la chanjo. Aseme shekhe maneno hayo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alasira tasolia gerezani. Kwa nini? Ni nyinyi hapa, ni nyinyi. Wakifanya jambo mnawahukumu, wakitokewa na jambo mashekhe mnajificha kila mmoja lake hilo, kataka mwenyewe kimbelembele. Wakristo hawako hivyo. Mkristo baba askofu anamwambia fumba macho, Bwana Yesu kashatia timu humu ndani na anafumba macho. Mimi nakupeni mfano moja tu, mfano moja tu. Rais aliyotangulia mbele ya haki Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli ni rais, alikuwa ni jemedali mwenyewe, alikuwa anajiita jiwe, na jiwe kweli kweli, alikuwa mwanaume. Lakini wallahi akiingia kanisani anapiga magoti, anachukua mkono wa askofu na anaubusu. Rais wa nchi, rais wa nchi. Waziri akifika kanisani anachukua mkono wa askofu anaubusu. Heshima hiyo robo yake mngewapa mashekhe zenu, mashekhe wangetembea vifua mbele na hakuna ambaye angeweza kuwasumbua mashekhe katika dunia hii. Shekhe likimkuta la kumkuta ni lake na familia yake. Waislamu, ni mipango ya almustashriqun katika kushusha kudwa wetu, vigizo vyetu na mashekhe zetu kwa ujumla. Naam, hebu angalia mashekhe namna walivyokuwa na fadhila mbalimbali kwetu sisi. Man alladhi yarudduna ila rabbina idha dalalna at-tariqa in lam yakun mashaikhuna, pindi tunapopotea njia, nani anaturudisha kwa Allah? Wangapi mmeacha zinaa kwa sababu ya mawaidha mbalimbali ya mashekhe? Wangapi mmeshika dini kwa sababu ya mawaidha mbalimbali ya mashekhe? Wangapi mmeacha miziki na nyimbo kwa ajili ya mashekhe? Shekhe yule ambaye sababu ya kuongoka na kurudi katika dini, umekwisha kuwa sasa nawe shehe kama yeye, humkubali tena. Nataka jambo moja tu ulitafakari hili, tafakari hili, tafakari. Undhuru ila aljumai waljamaat la taqumu illa bihim. Angalieni swala za Ijumaa, tuna swala za jamaa hazisimami illa kupitia wao, ambao leo nyinyi mkiwahitaji mtawahitaji wakati wa ndoa. Ndoa yako haiwezi kusimamiwa na mshikaji wako msela mwenzio, ndio utamhitaji shehe pale. Na wakati wa kuzika aje ampeleke marehemu wako peponi kwa dua. Ikitoka hapo ngoma imetoka, mashehe hawana hata thamani yoyote. Ukiona umma umeshindwa kufahamu thamani ya mashehe zao, Ujue hii ni moja ya dalili za kiyama. Nataka nikupe hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza vizuri hadithi aliyoipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 4943, na akaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1920, na akaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 6733, na kaitazame katika Sahihu Targhibi wa Tarhib, amesahihisha Imamu Al-Albani ukurasa wa 100, hadithi ya Ubada ibn Samit anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema tena, anawakana tena, anasema hawa hawako pamoja nami, hawa si katika mimi. Bwana Mtume anasema watu watatu hawamo pamoja na yeye, yeye si katika wao na wao si katika yeye, hawamjui na yeye hawajui. Watu wa aina tatu Bwana Mtume anawakana. Tega sikio, huenda mimi na wewe tukawa katika hao watatu. Ni wapi hao watatu? Kipi alichokisema Bwana Mtume? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وامواتنا واموات المسلمين اجمعين، امين يا رب العالمين. اخوة الاسلام والايمان، احباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa minna, si katika sisi, man lam yuwaqqir kabirana, asiyemheshimu mkubwa wake, wayarham saghirana, si katika sisi asiyeheshimu mkubwa wetu, wayarham saghirana, na asiyemhurumia mdogo wetu, wayarif lialimina haqqahu, na si katika sisi asiyejua haki za maulama na mashekhe zetu. Yoyote asiyejua heshima ya mashekhe na maulama, akashindwa kuwaenzi, akashindwa kuwathamini, akashindwa kuwaheshimu, akawadharau, akawabeza, akawatukana, huyo Bwana Mtume anasema hajajua haki na heshima ya shekhe, hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii iwe ni funzo kwangu mimi na kwako wewe. Ikiwa Bwana Mtume anasema hawa watatu si katika sisi, asiyeheshimu mkubwa wake na asiyemhurumia mdogo wake na asiyejua thamani na haki za mashekhe zake. Na Waislamu wa sasa namna tulivyo, anaweza mtu akawa mpenzi wake ni shekhe fulani, labda mawaidha anayoyapenda ni ya shekhe huyu. Hujakatazwa kumpenda shekhe huyu akawa ni kivutio kikubwa kwako wewe kuliko mwingine, sio dhambi. Lakini ni kosa kusema nampenda huyu simpendi huyu. Kitendo cha kusema simpendi mtu fulani Muislamu mwenzio, hii ni dalili wazi kwa wewe imani yako iko dhaifu sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, hamtoamini mpaka mpendane. Bali kasema wala tabaghadu, wala msichukiane. Unamchukia shekh, unamchukia mrithi wa Mtume Muhammad, unamchukia mtu ambaye kazi anayofanya ni kazi ya manabii na mitume, unamchukia mtu ambaye anaitwa daia, mlinganiaji, kazi ya Mtume Muhammad. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah. Mtume Muhammad ameambiwa na wewe ni mlinganiaji kwa Allah. Kisa na mkasa, nitakupeni siri leo. Kuna baadhi wanafanya mambo, shekha akipiga Pentagon mambo yake, madudu yake ndo anamchukia. Mfano, mlaji wa mirungi, ukija ukisimama pa mirungi haramu, ukapiga kuhusu mirungi, eti anamchukia shekhe aliongea maneno hayo, basi kuanzia siku simpendi. Vipi? Kakugusa. Unatakiwa umpende, anakurejesha kwa Allah na kuhofisha. Akhera mtawashika mashekhe shati zao. Ewe Allah, alikuwa nami huyu, alikuwa hajawahi kunikumbusha juu ya hili. Tukiwakumbusha juu ya mimbar mnakasirika na mnatuambia tunajidai. Anajifanya yule, anajifanya nani sasa? Kujifanya maana yake nini? Vumilia. Sheikh Kipozewa na msemo wake, vumilia, haki ndivyo ilivyo. Ukipigwa sema ya Rab, kweli Sheikh hapa kaongea kanipiga mimi, ya Rab mlipe kila la kheri, kanikumbusha nimejisahau kwenye swala hili. Wewe ni pengine labda ni ubovu wako, uzinifu, Allah tustiri. Sheikh leo kaja na mada zina jamaa bwana, kuanzia leo simkubali. Kosa lake nini? Si anakataza maovu, anafanya kazi ya Allah. Hivi anayekukataza maovu akakuamrisha mema, jazaa yake ni kupendwa au kuchukiwa? Ni kupendwa. Lakini sisi hatujitambui. Sisi tunapenda tuwafurahishe siku zote, visa vitamu vitamu. Mtu akija na jambo, sasa leo tunazungumzia uharamu wa sigara, simpendi tena. Sababu nini? Basi tu udhaifu wa imani. Katika suratu Al-Hajj, hii aya nitakuja kuwakumbusha Ijumaa ijayo Allah akipenda. Allah anasema ni katika sifa ya makafiri akikumbushwa maneno ya Allah hukasirika. Usikimbie tu Ijumaa ijayo, njoo usikize hiyo aya. Nataka nihitimishe khutba yangu ndugu zangu Waislamu, niseme ya kuwa tuchukue mfano tu kwa wasiokuwa Waislamu, namna wanavyothamini viongozi wao, namna wanavyoheshimu viongozi wao. Angalieni wanasiasa, angalieni wanasiasa. Mmoja akipata matatizo wanakusanyika wote, wanasaidiana. Lakini leo jambo likimkuta shekhe la kwake peke yake, alafu lawama zote mnawaangusha mashekhe. Yani kana kwamba nyinyi maamuma ndo wacha Mungu sana kuliko mashekhe, nyinyi mko vizuri kuliko mashekhe, mashekhe wote wanafiki, mashekhe wote waoga, mashekhe wote wana matatizo. Ikiwa jamii mashekhe zao wote wako hivyo, manake jamii ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na haingia akilini ikawa ni hivyo, bali matatizo mtakuwa nayo nyinyi na sio mashekhe. Ijumaa ijayo nitakuleteni kisa cha Mtume Muhammad na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib alipoingia mkataba na makafiri. Mtume akasema, andika, haya ni makubaliano baina ya Muhammad na Rasulullah, mtume wa Allah, na Makuraish. Makuraish wakasema, futa neno la Rasulullah, andika Muhammad bin Abdullah, mtume wa Allah, futa, si hatukubali kama wewe mtume. Mtume anamwambia Ali, futa.
Mtume anasema futa. Leo mtume angekuwa hai hapa Dar es Salaam, ndo mkataba anatengeneza mtume labda na serikali au mtu yoyote, alafu anaambiwa futa jina la mtume. Huyu mtume sio huyu, huyu mtume sio huyu, anakataa kubeswa mtume. Ni kwa sababu upeo wetu ni mdogo sana na hatujasoma dini. Angalieni Mtume Muhammad asema futa. Hayo nitakuja kuambia Ijumaa ijayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia na akipenda. Ndugu zangu, nataka nihitimishe khutba yangu katika siku hii ya leo, nikwambieni ya kuwa mashekhe zetu, mashaikhuna ala ruusina, mashekhe zetu tunatakiwa tuwaweke juu ya vichwa vyetu, kuonyesha ya kuwa jamii ya Kiislamu haijitambui kwa asilimia kubwa. Angalieni kuanzia wale walimu bora duniani. Katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Bwana Mtume anasema khairukum, bora wenu nambari moja, man taallama al-Qur'ana wa 'allama, ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Wanaosomesha Qur'ani leo wana hali mbaya sana. Mtoto wako anasoma madrasa, hujawahi kulipa fee ya madrasa, pengine una miaka 10. Fee yenyewe subhanallah 500. Siku hizi ndio umepandisha buku, buku inakushinda kwa mwezi, kwa sababu hujui thamani ya Qur'ani. Ukashindwa kujua thamani ya mwalimu wa madrasa, hamjui thamani ya mashekhe. Ukikosa kujua thamani ya mashekhe, umekosa kujua thamani ya dini yako. Tuliwahi kuona askofu mmoja miaka ya nyuma alikusanya mpaka madhahabu kwenye kanisa lake. Kusanya madhahabu keni hapa waumini, Bwana anahitaji dhahabu zenu. Mtu kavua dhahabu anapeleka pale. Mmoja ya mashekhe zetu aliwahi kuitwa kwenye kipindi kimoja, sitaki kumtaja jina. Kipindi hicho aliwekwa yeye na aliwekwa askofu, wakawa wanajadili masala ya amani. Ushekhe yupo tena ni rafiki yangu. Baada ya kumaliza, mtangazaji kawachomekea, baba askofu tena baba, baba? Hilo ulizingatie, baba. Ukimuta askofu hivi hivi hatari hiyo. Baba askofu, hebu mwambie shekhe ni kitu gani kinachokuvutia kwenye dini yake? Yule bwana akasema mambo mawili yanatuvutia sana sisi Wakristo katika dini yenu. Jambo la kwanza, swala tano. Yaani nyinyi mnafunga magenge, mnafunga kila kitu msikitini mara tano kwa siku. Sisi tunapambana na waumini wetu mara moja kwa wiki mtihani. Mna imani kubwa sana. Jambo la pili akasema mwezi mtukufu wa Ramadhani, Waislamu wote wanakuwa wacha Mungu, kumekuwa utulivu wa hali ya juu, kila mmoja na upendo. Futari mtu anakula barazani, mpita njia karibu. Ramadhani ikiisha uchoyo kwenda mbele. Akasema haya mambo yatuvutia sana. Akaulizwa shekhe, ndugu zangu, kipi ambacho wewe kinakuvutia upande ule? Na haya maneno nikiyasema pia mtampiga shehe red card. Shehe gani usheena huyu? Unasemaje maneno kama haya? Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Shekhe wetu alipoulizwa live kabisa kupitia katika moja ya channel zetu katika nchi yetu, sema nawe mambo yanayokuvutia upande wa Kristo, ametaja jambo moja. Ni jambo gani? Je, ni jambo la haki? Je, ni kweli au ni uongo? Hayo na mengine yote ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.